Waislamu kote ulimwenguni wamesherehekea sikukuu ya Eid ul-Adha wakati ambao ulimwengu mzima unakabiliana na maambukizi ya COVID-19 ambayo tayari imewaathiri zaidi ya watu milioni 16 ulimwenguni. Maambukizi hayo ya COVID-19 yamesababisha mabadiliko kwa namna Waislamu husherehekea Eid ul-Adha kote duniani. Eid ul-Adha maana yake sikukuu ya kuchinja. Waislamu hutumia siku hii kusherehekea utiifu kamili wa Nabii Ibrahim alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu kumtoa kafara mwanawe. Waislamu husherehekea sikukuu hii kwa kuchinja mnyama kama vile kondoo, mbuzi, ng'ombe au ngamia na kugawa mara tatu kwa ajili ya kuwapa maskini, jamaa na familia nyumbani. Leo shamra shamra hazikushuhudiwa wakati wa sherehe za Eid kama ilivyo ada miaka ya awali kutokana na maambukizi ya korona. Katika kaunti ya Mombasa, idadi ndogo ya Waislamu ilijitokeza katika msikiti wa Othman Ibn Affan kwa sala ya Eid kwa kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya kuzuia maambukizi ya homa ya korona.
Tuliweza ku meet the demands of social distances na mambo mengine yote tukafanya kama vile ilivyohitajika. Hata wakati tumeweza kuchunga kwa jambo la juu sana.
I urge all of us tuangalie kwamba we will continue to adhere or observe the regulations given to us by the Ministry of Health for our own safety and that of our families and those that we love and those that love us. So please stay safe.
Katika kaunti ya Meru, Waislamu wengi walisalia nyumbani. Walifanya ada ya siku kwa kuchinja. Suleiman Kiogora Mugambi ambaye ni mkazi wa Meru amejishughulisha na usambazaji wa chakula pamoja na nyama kwa wakazi wa kaunti hiyo.
Kuna hii janga la corona, kwa hivyo hatujalika watu wengi, watu kidogo wanakuja wanachukua chakula, tunafanyia packaging, wanaenda nayo. Na tumealika kila mtu, tunagawia Waislamu, Wakristo ili tuishi vizuri.
Wakazi wengi wametoa wito kwa Wakenya kuwa na umoja.
Kwa kweli sherehe hizi hutuleta pamoja Wakristo, inaleta pamoja Wakristo, inaleta pamoja Waislamu na watu wanasherehekea.
Kawaida yetu tunachinjanga huko kwa msikiti na nini na nini, lakini kulingana na vile hali iko ya corona, ndio inabidi sasa to keep social distance, tuchinjie nyumbani, tugawie watu kila kipati moja moja ya nyama na chakula tunafunga tunapea watu.
Katika kaunti ya Nairobi, mwakilishi mwanamke Esther Passaris aliyetembelea makazi ya watoto ya Good Hope mtaani Kariobangi na kuwapa msaada wa mbuzi, mchele na mafuta ili kuwawezesha kusherehekea sikukuu hii ya kitaifa.
We need to continue giving because these children require that love and compassion from us as citizens.
Katika maeneo mengine ulimwenguni kama vile Maka, Saudia, hali ilikuwa hiyo hiyo. Misikiti haikuwa na watu. Mahujaji kule Maka walivalia barakoa na kuzingatia umbali wa mita 1.5 kati yao ili kuzuia maambukizi ya korona.